Focus Digital, unavyoweza kuona halmashauri ya manispaa ya Iringa, hapa ndipo viongozi wanakopatikana, na tutazungumza na viongozi mbalimbali ili kujua wao wana maoni gani na mtazamo gani na wamejiandaa vipi kuelekea siku ya usafi duniani.
Naitwa Dr. Jessica Leba, mganga mkuu wa manispaa ya Iringa. Naomba niwasisitize sana wananchi waweze kujitoa kuja kufanya usafi katika hospitali yao, kwa sababu hii ndio hospitali pekee ya wilaya iliyopo. Tujihimize wote kwa pamoja tuje kufanya usafi.
Mimi kwa jina naitwa Rajabu Ali Ngoda, mkuu wa idara ya usafi na mazingira, halmashauri ya manispaa ya Iringa.
Wewe pamoja na timu yako mmejipanga vipi ili kuhakikisha swala hili linafanikiwa kama lilivyolengwa?
Manispaa ya Iringa ikishirikiana na wadau Nipe Fagio, MV Bright na wadau wengine ambao tunawakaribisha siku hiyo wafike katika hospitali yetu ya Frelimo ili tushirikiane nao kwa pamoja ili tuweze kufanya usafi wa eneo lile.
Wataeleza mambo mengi, kwa hiyo nikukaribisha uweze kufuatilia na kusikiliza mmoja baada ya mwingine. Ni halmashauri ya manispaa ya mkoa wa Iringa. Kama hivi ni Focus Digital katika mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, Twitter na YouTube ni Focus Digital, Focus Digito. Ipo manispaa ya Iringa na tumefika katika ofisi ya kiongozi ambaye atakuwepo. Nikukaribisha uweze kumfahamu na kujua mengi zaidi kutoka kwake.
Naitwa Dr. Jessica Leba, mganga mkuu wa manispaa ya Iringa. Naomba niwasisitize sana wananchi waweze kujitoa kuja kufanya usafi katika hospitali yao, kwa sababu hii ndio hospitali pekee ya wilaya iliyopo. Tujihimize wote kwa pamoja tuje kufanya usafi, kuweka mazingira ya hospitali yetu katika ya kuvutia zaidi. Hata mgonjwa anapokuja kupata huduma inakuwa ni sehemu moja wapo ya matibabu kwa kukuta mazingira ambayo yanavutia katika vituo vyetu. Swala hili wanaliona, usafi ni mojawapo ya mikakati ya kupunguza magonjwa katika jamii. Kwa tunapoimarisha usafi katika mazingira, tunajikinga na magonjwa mbalimbali yanayotokanayo na uchafu. Na zaidi ya 75% ya magonjwa mengi yanasababishwa na uchafu. Kwa mwamko ni mkubwa sana, naomba niwahimize kwa kiasi kikubwa waje wajitoe Jumamosi tarehe 19 saa 1 asubuhi. Yeah. Sisi tutakuwepo pale kuanzia saa 12 tunaanza usafi. Yeah. Kauli mbiu inasema ngoja tufanye. Let's do it. Kwanza mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa DC, lakini kutakuwa na timu ya management ya manispaa, lakini kuna timu ya usimamizi ya manispaa, yani maana yake CHMT ambao ni wasaidizi wangu, lakini pia watumishi wa vituoni na watumishi wengine wote watakuwepo katika siku hiyo. Kwa manispaa yetu kwa kweli usafi ni jambo la kwanza. Na ndio maana unaona siku za nyuma zote mpaka sasa hivi tumekuwa tukiongoza katika mashindano ya usafi. Ni mji msafi sana. Mimi naweza kusema ni half London. Nawahimiza tuendelee kufanya usafi, ni tamaduni zetu kama ilivyo siku zote. Mji wa Iringa ni msafi sana na unasifika sehemu nyingi. Tuendelee kudumisha. Asanteni.
Atatueleza kuelekea siku ya usafi duniani ni jambo gani ako nalo au amejipanga vipi pamoja yeye pamoja na timu yake ili kuhakikisha swala hili linafanyika ilivyo vema. Nikukaribishe uweze kumsikiliza.
Mimi kwa jina naitwa Rajabu Ali Ngoda, mkuu wa idara ya usafi na mazingira, halmashauri ya manispaa ya Iringa.
Naam, kuelekea siku ya usafi duniani ambayo itafanyika tarehe 19 ndani ya mkoa wa Iringa, wewe pamoja na timu yako mmejipanga vipi ili kuhakikisha swala hili linafanikiwa kama lilivyolengwa?
Siku ya usafi duniani inafanyika kila mwaka hasa mwezi Septemba, ikiwa na lengo kuu la kuihamasisha jamii kufanya usafi wa mazingira katika maeneo yao. Ili tufanye usafi katika maeneo yetu, hii inaipa jamii uelewa wa usafi na umuhimu wake katika maeneo yao. Tukifanya usafi katika maeneo yetu, tunaenda kujikinga na magonjwa na madhara mengine mbalimbali ya kimazingira ambayo yanaweza kuletelezwa na uchafu wa maeneo yetu. Hivyo kuelekea siku ya usafi duniani ambayo itafanyika tarehe 19, Manispaa ya Iringa ikishirikiana na wadau Nipe Fagio, MV Bright na wadau wengine ambao tunawakaribisha siku hiyo Wafike katika hospitali yetu ya Frelimo ili tushirikiane nao kwa pamoja ili tuweze kufanya usafi wa eneo lile, na wananchi wengine wanaweza kuendelea kufanya usafi katika maeneo yao, lakini kwa maadhimisho katika halmashauri yetu tutafanya katika eneo la hospitali ya Frelimo. Kwa hiyo tunawaomba wadau mbalimbali, wananchi washiriki nasi ili kuifanya shughuli hii siku hii ya usafi duniani tarehe 19 Septemba iwe nzuri na iwajengee uelewa wananchi umuhimu wa kufanya usafi katika maeneo yao.
Jamii ina mwitikio gani kwa miaka iliyopita kuhusu swala la usafi duniani?
Jamii ya Iringa imeendelea kuwa na uelewa mkubwa kwa sababu usafi sisi Iringa tunafanya kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tukishirikiana na wadau Everbright, Nipe Fagio, wadau wengine mbalimbali ambao wako katika manispaa yetu na wananchi kufanya usafi katika maeneo yao. Kwa hiyo siku ya usafi duniani inaenda kuwaamsha zaidi wananchi kuendelea kufanya usafi iwe ni tabia yao ya kila siku katika maeneo yao. Kwa hiyo ni siku maalum ambayo inaamsha ari na uelewa kwa wananchi ili kufanya usafi katika maeneo yao. Kwa hiyo sisi na wadau tutakuwepo siku hiyo ya tarehe 19 manispaa ya Iringa, na wadau hao wengine ambao nimewataja ni Fagio, Everbright, Ellen Foundation, tukifanya usafi katika eneo hilo ili kuiamsha jamii kuona umuhimu wa kufanya usafi wa mazingira katika maeneo yao katika muda wote, sio siku moja tu Septemba. Tufanye usafi kila siku katika maeneo yetu, kwa sababu tukifanya usafi una faida kubwa nyingi. Tunajikinga kiafya na vile vile na ishu zote za mazingira ambazo tunaziepuka.
Changamoto kubwa ambayo inatokea mahali hapa.
Changamoto kubwa ambayo ipo ni uelewa wenyewe wa jamii. Nadhani jamii yenyewe ikiwa ina uelewa, tunaweza tukatoka hapa tulipo tukaenda sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo changamoto kubwa, tuifanye jamii yetu iwe na uelewa mkubwa wa umuhimu wa usafi wa mazingira katika maeneo yao. Jamii ikiwa na uelewa, changamoto zote ambazo zinaweza zikawepo na zikajitokeza, jamii yenyewe inaweza ikazitatua, kwa sababu matatizo ambayo yapo katika jamii ni jamii yenyewe inaweza kutatua matatizo yao. Kwa hiyo sisi halmashauri na wadau hao wengine tunaiamsha jamii ielewe matatizo ambayo yapo, na usafi wa mazingira nayo ni tatizo kama hatutaweka mji wetu katika hali ya usafi.
Viongozi gani wengine wakubwa ambao watakuwepo ambao wataambatana pamoja na timu yote jumla ambao itakuwa inasimamia usafi duniani kuhudhuria sehemu hiyo? Umesema hospitali ya Frelimo.
Wadau ambao watakuwepo, tutakuwa na mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Iringa Mheshimiwa Kasesela atakuwepo, timu ya halmashauri, wakuu wa idara, watumishi, wadau mbalimbali, Everbright, Nipe Fagio, Ellen Foundation na wananchi wote kwa ujumla wanakaribishwa ili tuifanye siku hii iwe nzuri na kuiweka hospitali yetu ya wilaya katika hali ya usafi zaidi.
Neno moja kwa jamii kuelekea siku ya usafi duniani kutoka kwako.
Neno moja kwa jamii, jamii ielewe kwamba umuhimu wa kufanya usafi ni jambo jema na ni jukumu lao la kimsingi ili kujikinga na magonjwa na matatizo yote ya kimazingira ambayo yanaweza yakatokea kutokana na mazingira kuwa machafu katika maeneo yao.
Nashukuru sana mkuu.
Lile.
If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.